Kwa kutambua thamani na umuhimu wa vijana, ndiyo maana nawapa nafasi wacheze na hawa kaka zao wazoefu, ili huko usoni tusipate shida ya kufanya usajili. Tutakuwa nao wa kwetu na kuwapa nafasi. Kwa kutambua thamani na umuhimu wa vijana, ndio maana nawapa nafasi wacheze na hawa kaka zao wazoefu, ili huko usoni tusipate shida ya kufanya usajili. Haya, mambo ni mengi sana na endelea kwa hivi sasa. Na hivi unakumbuka miongoni mwa malengo ambayo walikuwa wamejiwekea klabu ya soka ya Yanga ni pamoja na kukuza soka la vijana, na miongoni mwa sababu ambayo iliwafanya wakamfukuza Lucky ML pia ilikuwa ni hiyo kwamba nafasi walikuwa hawapewi baadhi ya vijana pia, na lengo la Yanga ni kuweza kukuza vijana ili baadaye watakapokuwa wapo kwenye viwango vizuri basi waweze kuweza kuwatumia. Na alivyokuja Cedric Kaze pia aliweza kuweza kuwapandisha vijana kadhaa hivi kutoka kwenye Yanga B kule, ama hizi Yanga under 20, Yanga under 21, hizo timu za vijana, ili kwa ajili ya kuweza kuwajengea uwezo wa kujiamini, na watakapokuwa wako tayari kwa ajili ya kuweza kufanya majukumu makubwa basi wasipate shida au iwe rahisi zaidi kwa ajili ya kuweza kuwatumia. Kwa hiyo Mwambusi naye amekuja na falsafa hiyo, na pia anaonekana ni mfuasi au ni mtu ambaye anaamini katika vijana. Kwa hiyo huenda lengo la Yanga linaenda kuweza kufanikiwa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up sana kwa kila mmoja ambaye amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kila ambacho kinaendelea nimekifuatilia, alafu nakuja kukujuza kupitia hapa Voice Kitaa TV. Wewe ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Yanga naweza kusema kwamba kwa sasa hivi wamekuwa serious sana kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda. Hata kukienda kwenye kambi yao utajionea kile ambacho kinafanyika, kwa sababu wanapambana sana na wanaonyesha kwamba kuna kitu ambacho wanakitafuta na pia kuna kitu ambacho wanataka kuweza kukifanya, na wanatafutiana pia namna gani ya kuweza kujiandaa na mwendelezo mzuri wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara chini ya kocha Juma Mwambusi sasa hivi ambaye ni kaimu kocha mkuu, na nyota hao mbalimbali wamezidi kuweza kuonyesha viwango vya juu na kuweza kumfurahisha zaidi kocha wa timu hiyo, namzungumzia Juma Mwambusi, na kujumuika na Sebastian Min ambaye atakuja baadaye kuwa kocha mkuu. Kiufundi umebadilika katika kutengeneza nafasi na hata katika kufunga, namna ambavyo wanacheza uchezaji umeweza kuweza kubadilika. Kama umefuatilia, Yanga ilikuwa na shida kubwa ya kuweza kutengeneza nafasi katika michezo yake kadhaa iliyopita, na hata wakitengeneza nafasi walikuwa kama inakuwa kipengele hivi au wanakuwa wazito kuweza kuzitumia, na ilikuwa ni shida ambayo ilileta ugumu katika michezo yao na kusababisha hata makocha kuwa wanatimuliwa. Yaani kocha akija hakai anatimuliwa kwa sababu mbalimbali, lakini hiyo ni sababu mojawapo kwamba timu inakuwa haina mwendelezo mzuri na haina muunganiko mzuri kwenye matokeo ambayo wanakuwa wanayapata. Sasa maboresho ambayo yameweza kuweza kufanyika katika kikosi hicho cha Yanga anaashiria kwamba kuna kitu kikubwa na kitu kizuri ambacho kinaenda kuweza kuonekana kupitia mabadiliko hayo makubwa kwa wachezaji wake, namna ambavyo wanashambulia na kuweza kutengeneza nafasi. Timu imeimarika sana. Amenukuliwa mmoja kati ya watu kutokea katika benchi la ufundi na anasema kwamba tutaona kupitia mchezo wetu weekend hii, lakini pia tunaona kuna kitu kikubwa kimebadilika sana kwa timu. Ndiyo kauli ambayo imeweza kuweza tolewa kuhusiana na kikosi hicho cha Yanga. Lakini Mwambusi ameendelea kuweza kusifia kuwa msimamo mikali ya kinidhamu, amepata sifa hizo kwamba kuna nidhamu ambayo ameshakwisha kuweza kuirejesha katika timu hiyo, na anasema changamoto ya kutengeneza nafasi za na kumaliza ilikuwa ni kubwa sana, ila wachezaji wote ni wazuri sana na wanafaa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu kwa sasa, kwa jinsi ambavyo maandalizi yalivyo na kwa jinsi ambavyo wameweza kuweza kubadilika, na kuongeza kuwa kuna wachezaji watatu wa timu ya vijana ambao amewapandisha timu kubwa kwa ajili ya kuweza kuwajenga zaidi ama kwa ajili ya kuweza kuwafanya wajiamini zaidi. Lengo kubwa ni kuwapandisha nyota hao, au lengo la kuweza kuwapandisha nyota hao wanasema kwamba ni kwa ajili ya kuwajengea na kuwapa nafasi ya kujiamini ili hapo baadaye waweze kuweza kuisaidia timu yao au waweze kuweza kuisaidia Yanga. Amenukuliwa anasema kwa kutambua thamani na umuhimu wa vijana, ndio maana tunawapa nafasi wacheze na hawa kaka zao ili wawe na uzoefu siku za baadaye, tusipate shida ya kuweza kufanya usajili. Tunakuwa nao wa kwetu na tunawapa nafasi. Maanake ni kwamba ikitokea wanataka kusajili hawafikirii tena kufanya hivyo, na badala yake wanachukua tu kwa sababu ni wachezaji wao, vijana wao wapo tayari. Kocha huyo pia anasema kwamba mchezaji ili apate nafasi atakiwa kuweza kutumia vyema kila dakika anayopewa anapokuwa yuko uwanjani, pia kumshawishi kwa kujituma anapokuwa yuko mazoezini. Anasema niliwaambia mnionyeshe nani ana uhakika wa namba, na hilo litakuwa gumu. Kila mmoja ana nafasi ya kucheza kwa kuwa kila mmoja namuona yuko fiti. Nikiwaambia mnionyeshe nani ana uhakika wa namba hapa, hilo litakuwa gumu. Kila mmoja ana nafasi ya kucheza kwa kuwa kila mmoja namuona yuko sawa. Ndivyo ilivyo na mambo ambayo yanaendelea kwa hivi sasa. Maandalizi ni safi. Soka la vijana wanaendelea kuweza kupandishwa kwa ajili ya kuweza kuendelea kupata uzoefu ili baadaye watakapoweza kuhitajika basi watawachukua na kuweza kuwatumia kuisaidia timu. Big up kwa Halima Shaban, haya, big up sana kwako. Lakini pia big up sana kwa Isa Nalapa, Rita Mayagil, big up sana kwako. Big up nyingine naitoa kwenda kwa Tito Makanda, Tito Makanda, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, bila kumsahau Alex Andrea na wengine wengi zaidi. Zerunamo Najimba pia big up sana kwako. Una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi na nyingine nyingi, jiunge kwa kusubscribe. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu ambaye anajiuliza wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi, mwambie hapa ndio nyumbani. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.